Ikitokea ukaulizwa namna nzuri ya kuzungumza na Allah, basi mjibu hivi. Anaelezea mwenyewe Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran, wa idha sa'alaka ibadi anni, watakapokuuliza waja wangu kuhusu mimi, Allah anasema fa inni qarib, basi mimi nipo karibu, yani sihitaji hata unisemee. Allah mwenyewe anaelezea namna gani wewe umuombe dua. Allah anasema yupo karibu, lakini sometimes kuna mtu anaweza akawa karibu na wewe na asiwe na msaada na wewe. Allah hajaishia hapo. Ujibu da'wata da'i idha da'an, Allah anasema najibu maombi ya muombaji anaponiomba. Subhanallah, yani Allah anajibu maombi ya hata mtu asiyeswali. Kwa maana nyingine, Allah subhanahu wa ta'ala anajibu maombi ya hata anayemuomba mara moja. Ujibu da'wata da'i, elewa neno hili tena, najibu maombi ya muombaji. Allah hajasema anajibu maombi ya mcha Mungu, maombi ya muombaji. Idha da'an, pindi tu anaponiomba mimi, mimi namjibu hapo hapo. Tunaweza tukapiga mfano, maybe mzazi wako amekutumia SMS na wewe hujaijibu kwa wakati na ukapata tatizo, na wewe ukamtumia SMS na yeye akaona asikurudishie majibu kwa wakati. Allah anasema sivyo hivyo. Unaweza ukafanya madhambi muda mrefu, lakini ukikumbuka tu kumwomba Allah idha da'an, pindi unapomuomba anakujibu hapo hapo. Quran inazungumza na wewe, lakini dua inazungumza na yeye. Falyastajibu li. Allah pia anakuomba kitu wewe kabla hujamuomba, anasema basi waniitikie mimi. Yani jifunze Quran, jifunze Uislamu. Hichi ni kitu Allah anakitaka kwako. Walyu'minu bi. Allah pia anahitaji umuamini yeye. Usiombe dua kwa majaribu. Allah anataka umuamini. Ukifikiria iman ndiyo iliyofanya moto usimuunguze Nabiyullahi Ibrahim, ndiyo iliyofanya nabii gani asiliwe na samaki, la'allahum yarshudun, ili wapate kuongoka. Huyu ndiye Allah subhanahu wa ta'ala. Mtu gani anatakiwa kuomba dua? Ni wewe hapo. Usiseme kwamba mimi nina madhambi sana, ngoja nimtafute mcha Mungu aniombee dua. Natamani watu wengi sana wafahamu kuhusu hili.